Hebu sema kanisa, nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu ya kupata utajiri.
Ya, hicho ndo kichwa cha somo. Tutazungumza kwa habari utajiri ni nini. Sema tena amen.
Amen.
Hivi mafanikio na utajiri ni kitu kimoja? Eh? Eh? Mafanikio na utajiri ni kitu kimoja? Na biashara, hayo ni mafanikio, sio utajiri. Utajiri ni ishu nyingine kabisa. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha huyu amefanikiwa na huyu ni tajiri. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ya, ndo nataka nikufundishe hivyo. Nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata nini kanisa? Utajiri. Unajua unaweza nguvu ya kupata utajiri ni nguvu ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha ya mtu, au ni nguvu ambayo Mungu aliiweka kwenye maisha ya mtu kabla hajazaliwa. Yaani ni neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yako kabla hujazaliwa. Nguvu ya kupata nini? Ni nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako kabla haujaja hapa duniani. Yaani ni nguvu ambayo Mungu aliweka ndani yako kabla hujazaliwa. Sema amina. Hebu sema utajiri ni nguvu. Sema kwa sauti, utajiri ni nguvu.
Utajiri ni nguvu
ambayo Mungu ameweka ndani yangu kabla sijaja hapa duniani.
ambayo Mungu ameweka ndani yangu
Sema amen. Amen. Na ndani ya hii nguvu ya Mungu kuna kitu kinaitwa maarifa. Ndani ya nguvu kuna nini? Yes. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna kitu kinaitwa hekima. Hekima ya Mungu ipo ndani ya hiyo nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu imebeba maarifa, imebeba hekima, imebeba mawazo mapya, imebeba neema mpya ya kuweza kubadilisha maisha yako. Ndio maana utajiri sio pesa. Utajiri ni nini? Sema akili. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna akili. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna maarifa. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna hekima ya Mungu. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna mawazo mapya. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna mafunuo. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna baraka. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna amani. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna mafanikio. Ndani ya nguvu ya Mungu kuna kila kitu ambacho wewe unakijua. Sema tena amen. Ndio maana utajiri sio pesa, sio kuwa na pesa nyingi. Utajiri ni Mungu anakupa akili, Mungu anakupa wazo. Waliofanikiwa walitumia nini? Sema akili. Yes, kuna wazo, yani nguvu ya Mungu inakupa yale maarifa, inakupa akili. Kwa hiyo mafanikio ama utajiri sio pesa, utajiri ni akili. Hebu mwambie mwenzako utajiri ni akili. Ndio maana kuna nilifundisha Jumanne hapa nikasema hivi, yani wote ya Mungu inapatikana wapi? Hekima inapatikana wapi? Ama mawazo mazuri yanapatikana wapi? Ama akili nzuri inapatikana wapi? Ndio maana nikasema nguvu ya kupata utajiri. Chochote unachokiona kinapatikana ndani ya hii nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima nguvu ya Mungu iwe kwenye maisha yako. Na ile nguvu ambayo Mungu aliiweka ndani yako ndiyo inayokupa akili, inakupa maarifa, inakupa ufahamu juu ya biashara, inakupa ufahamu juu ya mambo fulani. Alafu tunaona mtu anafanikiwa, lakini elimu haisababishi wewe uwe tajiri. Japo ni lazima ufanyaje? Sema nisome. Lakini elimu haikufanyi uwe tajiri. Degree au masters haikufanyi uwe tajiri. Ndio maana tuna watu wenye elimu, lakini ukiwaangalia wengine ni kama tu wapuuzi, wajinga. Yaani yu na elimu yake lakini haimsaidii. Ana degree lakini haimsaidii. Ana elimu ya chuo kikuu lakini hiyo elimu ya chuo kikuu haimsaidii. Kwa hiyo kwa sababu hiyo elimu yake haimsaidii, kwa hiyo kwa lugha nyingine elimu haisababishi wewe uwe tajiri. Hata kama tunasomesha watoto wetu, lakini hatuwasomeshi ili wawe matajiri, kwa sababu elimu yako haikufanyi wewe kuwa tajiri. Lakini ni muhimu usomeshe mtoto wako, ni muhimu na wewe usome, lakini elimu haikufanyi uwe tajiri. Elimu inakuandaa. Hebu sema elimu inaniandaa kuwa mwalimu. Sema amina. Elimu inakuandaa wewe uwe mwalimu ama uajiriwe serikalini, lakini haikufanyi kuwa nani? Haikufanyi kanisa kuwa nani? Inakuandaa. Ndio maana kuna wafanyabiashara leo lakini wamesoma, ni wasomi. Kwa elimu inaweza ikakuandaa uwe mfanyabiashara mzuri. Elimu inaweza ikakuandaa uwe mwalimu mzuri. Elimu inaweza ikakuandaa uwe daktari mzuri, lakini si utajiri. Utajiri ni nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako, na ndani ya hiyo nguvu ya Mungu kuna kitu kinaitwa maarifa. Hebu sema maarifa. Hebu sema mawazo mapya. Hebu sema akili mpya. Hebu sema maisha mapya. Kwa hiyo ukishindwa kuitumia akili ya Mungu aliyokupatia kwenye maisha, hauwezi kuwa tajiri. Kwa sababu elimu haikusababishi uwe tajiri. Elimu inakuandaa. Umeenda unasoma, umefika form 6 umemaliza, labda umeenda chuo. Haya, kule chuo labda unasomea mambo labda sijui ya nini, mambo ya nini, mambo ya nini. Inamaanisha ile elimu sasa inakuandaa wewe uwe mtu fulani kesho. Inakuandaa uajiriwe serikalini. Na unapoajiriwa serikalini unapokea mshahara wako labda ni 300,000 ama 400,000. Sema amina. Sasa 400,000 haikufanyi wewe uwe tajiri. Ukiona mtu ameajiriwa alafu ni tajiri, hebu sema ana jambo lake. Maana yake ameajiriwa alafu ana biashara ambazo zinamuingizia pesa. Sema amen. Yaani hata kama amelala kitandani pesa inafanyaje? Umeshanielewa eh? Hata kama anakoroma pesa inafanyaje? Lakini wewe ukikoroma inaingia. Sio hiyo biashara moja unaitegemea. Huwezi kuwa tajiri. Tajiri hafanyi kitu kimoja. Amekaa anasafiri na ndege, lakini mamilioni yanaingia. Anaendesha gari, lakini pesa inaingia. Amekaa nyumbani kwake na familia yake, wanapiga story, wanafurahi, lakini pesa inafanyaje? Inaingia. Umeshanielewa? Kwa hiyo usifikirie kwamba umeajiriwa serikalini, unapokea mshahara wa 400,000, hakuna biashara yoyote unayoifanya, na huo mshahara ndo ulipe kodi, huo mshahara ndo unatakiwa ule, huo mshahara ndo unatakiwa uvae, huo mshahara watoto wakiumwa ndo utoe hapo upeleke hospitalini, alafu useme kesho nitakuwa tajiri. Mwambie mwenzako utasubiri sana. Mwambie vizuri.
Utasubiri sana.
Mwambie utajiri ili uje kwenye maisha yako lazima uwe na jambo jingine tofauti na biashara yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa hiyo ili utajiri uje, umeajiriwa serikalini, lakini kuna biashara pale mjini inaingiza hela. Sema amina. Yaani hata siku hujaenda kazini, biashara inafanyaje? Sema tena amina. Yaani wewe hujaenda kazini lakini pesa tu inaingia. Ukiwa umekaa nyumbani pesa tu inaingia. Lazima uwe na jambo jingine ambalo unalifanya. Lakini ukisema uwe na jambo moja ambalo unalifanya alafu unasema mimi nataka niwe tajiri, Hauwezi kuwa tajiri kwa kitu kimoja. Ni lazima Mungu akupe akili, ni lazima Mungu akupe maarifa. Ndio maana tukasema nguvu ya utajiri ni nguvu ambayo Mungu aliiweka tangu zamani ndani ya maisha yako, na ile nguvu aliyoiweka tangu zamani ndio inakupa akili, ndio inakupa maarifa, ndio inakupa mafunuo, ndio inakupa ufahamu wa kujua ya kwamba siwezi kuajiriwa nikafanikiwa kupitia ajira, nikawa tajiri kupitia ajira. Kama una ndoto ya utajiri, ni lazima uwe na jambo jingine. Unafanya biashara ya serikalini, umeajiriwa, lakini una biashara zako nyingine. Hata kama haujaingia siku hiyo kule darasani, lakini vile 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 biashara zako zinaingiza pesa. Hata kama unaumwa, pesa inaingia. Hata kama umelala, pesa inaingia. Utajiri unakuja namna hiyo. Lakini ukiwa unategemea umeajiriwa serikalini, nitafanikiwa kwa hii kazi yangu niliyoajiriwa, unapokea mshahara 500,000, hauwezi kuwa tajiri kwa mshahara wa 500,000. Ni lazima uwe na jambo jingine ambalo linakuingizia pesa, uwe na jambo lingine linalokuingizia pesa. Na ukiwa na jambo linaloingiza pesa kwenye maisha yako, linaweza likasababisha ukainuka kiuchumi, ukainuka kimaisha, mali zako zikaongezeka, na hatimaye mtu kesho tunamuona amekuwa tajiri. Sema amina. Lakini kwa biashara ambayo unaitegemea, ndo ule kupitia hiyo biashara, uvae kupitia hiyo biashara, watoto wasome kupitia hiyo biashara, watoto vile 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 wale kupitia hiyo biashara, wageni wahudumie kupitia hiyo biashara. Hauwezi kufanikiwa, hauwezi kuwa tajiri kupitia kitu kimoja. Ni lazima Mungu akupe maarifa, ufahamu wako ufunguliwe ili uweze kufanikiwa. Sema amina. Sema amen. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa anafuga kuku. Anafuga kuku, anaweza akawa na kuku hata 200, hata 500, hata 1000. Lakini pamoja na ana kuku 1000, anakwambia mahali fulani tena na mradi wa nguruwe. Ana nguruwe za kutosha. Anafuga nguruwe tena, ana mradi mwingine wa nguruwe. Anakwambia na pale mjini tena vile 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 nyumbani kwangu ninauza soda, soda za jumla zinapatikana pale. Yaani mtaa mzima wakikosa soda wanakuja kuchukua pale nyumbani kwangu, zinapatikana. Lakini mjini pia nina biashara ya mchele. Ukitaka mchele wa jumla niambie, vile vile mimi nitakuletea. Pia nina kuku wa mayai ya vile vile ya kienyeji. Pia ukihitaji mayai, we piga simu tu, vijana wangu watakufikishia mayai. Huyo mtu huwezi kushindana naye. Sema amina. Lakini wewe kama una biashara kako kamoja, alafu unategemea utajiri, mwambie mwenzako futa hayo mawazo. Mbona useme, mwambie futa hayo mawazo. Huwezi kuwa tajiri. Tajiri ni kitu kingine. Sema amina. Tajiri sio elimu, tajiri ni akili. Usifikiri waliokuwa matajiri, usifikiri waliokuwa matajiri wamesoma. Kuna mtu anaweza hajasoma, ametoka kwenye kijiji huko cha mbali, ametoka Upare huko, ametoka Rombo Mashati, akaja hapa mjini, akakukuta we mwenye mji huko hapa, lakini akaanzisha biashara, ukashangaa kesho amekuwa tajiri na ametoka kijiji cha mbali, lakini we mwenye mji maisha yako hata yaeleweki. Utajiri ni nini? Yaani waliotoka kijijini hana elimu, hajasoma kabisa. Ndio maana unaambiwa kuna elimu ya nini? Ya watu wazima. Amekuwa mtu mzima ndo anaona sasa aende ile elimu ya kujiendeleza, apate ufahamu zaidi, apate maarifa. Sasa anaenda elimu ya watu wazima. Unakuta ni mtu mzima ana daftari, ana begi, anakwambia naenda shuleni. Sasa ujiulize, huyu mtu mzima anasoma nini? Alishafanikiwa. Alishafanikiwa. Nilikuwa namsikiliza kijana. Unaishi Shamsi, eh? Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Eh.
Na wewe ukamruhusu.
Sasa ningefanyaje?
Eh?
Ndio hivyo kaamua kwenda kuishi kwao.
Kaamua kwenda kuishi kwao.
Ndio.
Yaani amekwambia tu mimi nataka niende nikaishi kwenu. Na wewe unaishi wapi?
Naishi Shamsi, nimepangisha.
Unafanya biashara gani?
Sifanyagi biashara.
Haifanyaje? Inapoteza, haikusanyi, inapoteza. Haikusanyi, inapoteza. Ombea mikono yako. Haikusanyi, inapoteza. Kuna mtu namsikia anaitwa Latifa, unamfahamu?
Hapana.
Na njia zangu si njia zenu. Inamaanisha Mungu akitaka kukubariki ana njia ambayo anaweza akaitumia. Mungu akitaka kuinua maisha yako ana wazo ambalo anaweza akaliweka kwenye moyo wako na lile wazo likabadilisha maisha yako. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unajua wazo la Mungu haliwezi likafeli. Hata miungu ya kwenu isimame na pembe, hata wachawi wapigane na hilo wazo la Mungu haliwezi likaishia njiani. Kwa hiyo biashara yako unaweza ukaianzisha, watu wakainua vita, lakini hawajui wanapigana na wazo. Hii biashara ya mchele niliyoianzisha ni wazo ambalo Mungu alinipa. Kwa hiyo wanaopigana na biashara yako ya mchele wanapigana na lile wazo ambalo Mungu amekupa. Na hakuna mtu ambaye anaweza akapigana na wazo la Mungu akafanikiwa. Wazo la Mungu huwa lina muendelezo. Sema amen.
Amen.
Haliishi njiani.
Amina.
Haliishi njiani. Lakini wazo la mtu linaweza likafeli. Wazo lako unaweza ukaliwaza tu, nataka nianzishe biashara ya ufugaji. Ukashangaa hivi vipi tena ile biashara ya ufugaji uliniambia, hilo wazo nishaachana nalo. Wazo la mtu linafeli. Kwa sababu kwa nini wazo la mtu linafeli? Halina neema ya Mungu. Sema amen. Wazo limebeba neema ya Mungu. Na kwa sababu limebeba neema ya Mungu, lile wazo haliwezi likaishia njiani. Hata kama watu watakwambia hii biashara bwana, watu wengi wamefanya na tunaona maisha yao tu ni ya kawaida. Sikiliza nikwambie, inawezekana watu wengi wamefanya, lakini alikuwa wazo la Mungu, na wewe unafanya kwa sababu ni wazo la Mungu, na ukifanya kwa sababu ni wazo la Mungu, ni lazima ufanikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Anasemaje kwenye Yeremia 1:4? Maandiko yanasemaje pale? Maandiko yanasemaje Yeremia 1:4? Soma Yeremia 1:4. Mwenye Biblia tu afungue haraka haraka, sio lazima Mama Paulo asome. Ukiwa na Biblia unasimama alafu unasoma.
Nitasoma.
Karibu soma.
Neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana lililijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo
Nimesema nguvu ya Mungu ni nguvu ambayo Mungu ameiweka tangu zamani kwenye maisha yako. Yaani ni vitu ambavyo kabla wewe hujazaliwa, ni vitu ambavyo viliamriwa kabla mimba yako haijatungwa. Ndio maana Yeremia anaambiwa, kabla sijakuumba katika tumbo la mimi nalikujua. Inamaanisha kuna vitu ambavyo Mungu aliviamuru kwenye maisha ya Yeremia kabla Yeremia hajazaliwa. Na wewe lazima uelewe ya kwamba nguvu ya utajiri ni nguvu ambayo Mungu ameiamuru kwenye maisha yako kabla ya wewe kuzaliwa. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Cha biashara hii mpaka mtu anafanikiwa, hatimaye anatoka kwenye ile level ya mafanikio anaenda kwenye level ya utajiri. Kwa hiyo ninazungumza na watu ambao wanatamani kufanikiwa ndani ya huu mwaka, wanatamani wasibaki kwenye level ya mafanikio tu, wanatamani kuwa matajiri. Sikiliza nikwambie, ishu ya utajiri ni lazima ubadilishe mawazo, ni lazima ubadilishe ufahamu wako. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe ni dhaifu, maisha yako yatakuwa Ile nguvu ndani yako inaanza kutenda kazi. Ukijiona maisha yako si ya kawaida, ile nguvu inaanza kutenda kazi. Ukijiona mimi sistahili kuwa na biashara moja, mimi sistahili kutembea na mguu, mimi sistahili kuishi kwenye nyumba za kupanga. Sikiliza nikwambie, ile nguvu ndani yako iliyoamriwa na Mungu tangu zamani inaanza kutenda kazi, na ikianza kutenda kazi italeta mawazo mapya, italeta maarifa mapya, italeta mitazamo mipya, na ukifanyia hilo wazo jipya kazi, linaleta baraka na mafanikio. Sema amina. Sema amen. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, usiseme kila kitu uwezi. Kabla sijakuumba mimi nilijua unaweza. Na kuna baadhi ya watu Mungu anajua wanaweza wakamtumikia kupitia biashara zao, lakini wamekuwa hawamtolei Mungu. Kuna baadhi ya watu Mungu anajua wanaweza wakamtumikia kwa nguvu zao zote, lakini wamekuwa hawajitoi kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, kuna baraka nyingine zinakuja kwa sababu ya kujitoa. Yaani unajitoa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, unajitoa kufanya vitu vinahusiana na Mungu kwa bidii. Amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Inamaanisha nguvu ambayo Mungu ameiachilia ndani yako ili uweze kumtumikia kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa mawazo yako yote, na maisha yako yatakuwa na mabadiliko. Sema amina. Sema amina tena. Sikiliza, Mungu anamwambia Yeremia, sio kila kitu unasema uwezi. Mimi najua unaweza. Ndio maana niliweka nguvu hii kwenye maisha yako. Mungu anapoachilia nguvu kwenye maisha yako, sio nguvu kwa sababu ya kufanya kazi zako za kimwili, sio nguvu ya kukusaidia kwenda kazini na kurudi nyumbani, sio nguvu ya kukusaidia kufanya kazi yako ya kuajiriwa. Nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako ni zaidi ya kufanya kazi ya kuajiriwa, ni zaidi ya kufanya kazi yako binafsi. Hiyo nguvu inaweza ikabadilisha maisha yako na kesho tukakuona wewe ni mtu mwingine. Sema amen. Sema tena amen. Sema kwa jina la Yesu, nguvu iliyo ndani yangu, nguvu iliyo ndani yangu ianze kuleta matokeo. Matokeo tunayaonaje? Kupitia akili, kupitia ufahamu. Sema tena amen. Sema Roho Mtakatifu, nipe akili. Sema nipe ufahamu. Sema mahali popote adui alikamata akili yangu, ufahamu wangu, mawazo yangu, sema achia. Sema tena achia. Sema tena achia. Sema maisha yangu yatabadilika. Sema maisha yangu yatabadilika. Uchumi wangu utabadilika. Kazi zangu zitabadilika. Sema kwa jina la Yesu. Sema amen. Ni lazima Mungu akupe, maana nimekupa ufahamu. Sema tena amen. Kanisa sema amen. Sema wewe ni mtoto kwa nini? Nimekupa hekima, nimekupa maarifa, nimekupa ufahamu. Na nikasema nguvu ya Mungu imebeba hekima, imebeba maarifa, imebeba ufahamu utakaoweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo sio kila kitu unasema mimi siwezi, sijui kama nitafanikiwa, mbona maisha yangu yamekuwa hivi. Sikiliza nikwambie, Mungu alisafiri na wana wa Israeli akatenda miujiza kule jangwani. Walihitaji maji, wakamwambia Musa, tulikwambia bora tuwatumikie. Musa akaenda akapiga mwamba ukatoa maji. Baadaye wakamwambia Musa, bora tungewatumikia. Ikifika asubuhi Mungu anawaletea mkate, ikifika jioni Mungu anawaletea nyama. Wakaendelea kunung'unika. Mungu akamwambia Musa, kwa sababu hao watu wameshindwa kunistahi, akamwambia Musa, kaa pembeni. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, ninaamuru nyoka za moto ziwagonge wafe. Mungu akaamuru nyoka za moto zikawagonga wana wa Israeli wanakufa, zinawagonga wana wa Israeli wanakufa. Walipokuwa wanakufa sana, wakamwambia Musa, nenda Israeli walipigwa na Mungu. Biashara yako itakuwa na uzima. Mtu mwenye akili aseme amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Isifike mahali ukavunjika moyo kwa sababu ya mahali unapita.
Ndio.
Isifike mahali ukamkufuru Mungu kwa sababu ya mahali unapita. Hata wana wa Israeli walitendewa miujiza mingi. Walipotendewa miujiza, wakipita kwenye kahali fulani kidogo, wanakuwa na manunguniko. Mungu akasema siwezi kuvumiliana na mkutano wa namna hii. Akamwambia Musa, sikiliza, wacha nyoka za moto ziwaue watu. Watu walikufa wengi, lakini watu walipojitambua, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Leo nyoka wa shaba alitengenezwa na Musa, akawekwa mahali, akaambiwa watu wakigongwa na nyoka wa moto wamtazame nyoka wa shaba. Leo nyoka wa shaba atengenezwe. Leo nyoka wa shaba ni Alfa na Omega. Leo nyoka wa shaba ni mfalme wa ufalme. Leo nyoka wa shaba ni Yesu Kristo, yuko ndani yako. Maandiko yanasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Sikiliza, nyoka wa shaba ni Yesu, na Yesu yuko ndani ya maisha yako. Akikaa ndani yako, maisha yako ya kiroho na ya kimwili lazima yabadilike. Sema tena amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, mruhusu Yesu kukaa ndani yako.
Ruhusu Yesu kukaa ndani yako.
Mwambie tena, mruhusu Yesu kukaa ndani yako.
Ruhusu Yesu kukaa ndani yako.
Unapita kwenye magumu, usivunjike moyo, usikate tamaa.
Amen.
Kuna nguvu ambayo Mungu ameiamuru ndani yako tangu zamani. Usione kila kitu huwezi, usiseme kila kitu huwezi. Wewe mwambie Mungu, kama umenipa wazo la biashara fulani, ninaomba unipe njia. Wana wa Israeli wakasafiri, walipofika kwenye bahari ya Shamu hawakuona njia, hawakuona mahali pa kupita. Wakaanza kumlilia Mungu, wakaanza kumwambia Musa, mbona umetudanganya? Mbona umetuleta tuje tufe jangwani? Iko wapi njia sasa? Wakigeuka nyuma, wanaona Wamisri wanakuja. Mungu Musa akabidi aanze kumlilia Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasiogope, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sikiliza nikwambie, Mungu ameniita kama Musa, na mimi ninakwambia mchana wa leo, usikate tamaa, endelea mbele. Mbele kuna baraka, mbele kuna mafanikio, mbele kuna miujiza, mbele kuna milango itafunguka. Sikiliza, usikate tamaa, endelea kusonga mbele tu. Musa anaambiwa waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Akaambiwa mkononi mwako na nini? Akasema nina fimbo. Aliponyoosha bahari ikagawanyika, wana wa Israeli wakavuka. Na we lazima uvuke kwa jina la Yesu. Hauvuki, unavuka kwa sababu iko nguvu Mungu ameiamuru tangu zamani ndani ya maisha yako, na ile nguvu itakuvusha na kukupeleka ng'ambo nyingine na kukuletea fursa ambazo utazifanyia kazi na zitaleta mafanikio kwa maisha yako. Sema amina. Pesa, mali, vipaji, hekima. Utajiri ni hali ya kuwa na wingi wa vitu vya thamani. Pesa, mali, vipaji, hekima, watu au baraka za rohoni na kimwili. Narudia, chanzo cha utajiri. Utajiri unatoka wapi? Alafu andika Mungu ndiye chanzo cha utajiri. Hagai 2:8 soma. Mama Paulo soma Hagai 2:8. Utajiri unatoka wapi? Hapo andika Mungu ndiye chanzo cha utajiri. Soma Hagai 2:8. Kimaliza hizi maandiko tunaomba.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Basi hicho ndo chanzo cha kupitia kazi ya mikono. Mithali 14:3. Soma alafu namalizia andiko moja alafu tunaomba. Kupitia kazi ya mikono, Mithali 14:23. Mithali 14:23 nisomee.
Katika kila kazi mna faida,
Katika kila kazi kuna faida, bali maneno ya midomo.
mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Kanisa niangalie. Na sadaka. Andika hiyo alafu tuombe. Kupitia utoaji kiroho na sadaka. Luka 6:38. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima umtolee Mungu sana. Kama wewe sio mtoaji, huwezi kufanikiwa. Huwezi kwenda kwenye level ya mafanikio. Huwezi kwenda kwenye level ya utajiri. Ni lazima uweza wako, mamlaka yako. Kwa jina la Yesu imeandikwa, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili kulifanya imara agano lake. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuweza kufanikiwa kiroho na kimaisha. Imeandikwa, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyawazayo tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, ndani yangu. Sema, e Bwana Yesu, nguvu ambayo inayotenda kazi ndani ya maisha yangu ikanipe ujasiri, ikanipe kufanikiwa, ikanipe kubadilika kiroho na kimaisha. Nguvu ambayo inatenda kazi ndani ya maisha yangu ikafungue akili, ikafungue ufahamu, ifungue mawazo yangu, inionyeshe fursa, na zile fursa nizifanyie kazi. Bwana Yesu, kila roho ya uzito inayotokana na madhabahu ya ukoo, madhabahu ya asili inayoleta uzito kwenye maisha yangu, nisifanikiwe kiroho na kimaisha, kiroho na kiuchumi, hiyo madhabahu iangamie, iteketezwe, isambaratishwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba nguvu yako. Bwana Yesu, naomba uweza wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye wa dunia hii. Roho Mtakatifu na kuiharibu kwa jina la Yesu. Naomba neema yako, naomba nguvu yako, niweze kubarikiwa, niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, bariki kazi ya mikono yangu, bariki kazi ya mikono yangu. Chochote kile nitakifanya kupitia mikono hii nikafanikiwe, nikikutolea nikafanikiwe. Kila roho inayonizuia nisikutolee, nisikutumikie kwa njia ya utoaji, ninaiangamiza